Zuena Masofa. Mbona unyo kunywa? Zuena, leo kwangu ni siku ya tofauti sana. Ni siku ya kipekee mno. Unajua, kwa sisi wanadamu kuna wakati unapitia kwenye changamoto, unapitia kwenye mambo mengi sana, lakini unapata muda kuyatafakari yale yote unaokutana nayo, ndipo utatambua ufanye kipi. Kwa hivyo nisiwe mnafiki. Siku leo nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Sawa.
Jambo lenyewe Zuena, nahitaji tusitishe mahusiano yetu mimi na wewe.
Samani, samani dada. Unajua kiukweli kabisa nazidi kuchanganyikiwa. Kwani nimesema yule jamaa ni mume wako?
Mimi ndio.
Yaani najiona mimi kabisa. Yaani najiona mimi bila kitu.
Yaani hiyo ndo sababu ya mimi kutaka kukuleta hapa umuone. Ujionee mwenyewe.
Kwa macho kwa macho. Kweli duniani wawili wawili. Unajua wakati namtazama pale amelala kwenye kile kitanda namwangalia, yaani nimemtazama vizuri kuanzia juu mpaka chini, kila kitu. Yaani kila kitu ni mimi tu. Lakini yote kwa yote, pole sana. Yote kwa yote, pole sana, maana nimeona iko serious sana. Sawa basi, tunaweza kuelewa.
Tuondoke tu.
Hivi unajisikia kule unayoongea? Hem, jaribu kuwa serious kwa.
Zuena, niko serious. Niache tu kuwa mnafiki. Mimi na Sanze ambaye mume wako wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, nafahamu hilo. Na hata mimi kuwatoa kule ni kulingana na hali mliokuwa mnapitia kimaisha, na ilifanya vile kwa msaada tu. Kwa hata mimi binadamu nimetafakari anayoyafanya sio sahihi. Namkosea Sanze. Mama, tuishie hapo.
Isaac, swala la wewe kuachana na mimi sahau. Hey. Yaani ushanichezea. Umechoka sasa eh? Unataka kuniacha? Hapana. Haitakuja kutokea babangu. Wewe unataka kunitelekeza? Eh? Unataka kunitelekeza Isaac? Hapana. Labda sio kwa mimi Zuena. Sio kwa mimi. Alafu sikia. Nadhani unajua kama nina ujauzito wako. Unataka umwache nani na ujauzito? Kwa hiyo wewe Uko tayari damu yako nimpe Sanze, si ndio? Eh? Isaac, kumbuka damu nzito kuliko maji, na ipo siku kila kitu kitabainika. Hakuna kificho kwenye hii dunia.
Nafahamu kuwa una ujauzito, lakini kumbuka wewe ni mke wa mtu na kitanda hakizai alama. Kumbuka nafanya haya yote kwa sababu ya usalama wangu mimi na wewe. Hem, tambua jamii itanichukuliaje mimi na wewe pindi atakapotambua kila kitu. Na Sanze mume wako mimi namfahamu. Hivi si punde atafahamu kila kitu kinachoendelea mimi na wewe. Mimi naye tutakuwa wageni na nani? Jamii itatuchukuliaje?
Jamii? Jamii gani? Jamii ndio unaiona sasa hivi? Eh? Ushanitumia, umechoka. Eh? Ndio natambua umuhimu wa jamii sasa, si ndio? Mwanzo tulivyokuwa tuna date ulikuwa huioni hiyo jamii? Eh? Ulikuwa uangalie wewe au watu?
Zuena Lisia. Narudia tena. Nafahamu yote nilikuwa nayafanya, sio kama sifahamu. Lakini nimetafakari kama binadamu, na ndio maana pale awali nilikwambia kwenye binadamu tunapitia vitu vingi. Nimetafakari, nimetambua kuwa ninamkosea. Tunachofanya sio sahihi. Zuena, wewe ni mke wa mtu, ni mke halali wa Sanze, ni mke wa ndoa. Tafakari na hilo basi kwa undani. Itakavyofahamika mimi na wewe kuwa tuna mahusiano, itatuchukuliaje? Tuishie tu hapa. Ile hivi.
Wewe Isaac. Kwa hiyo wewe leo ndo umejua kama mimi mke wa mtu na mume wangu ni rafiki yako. Mtu wako karibu sana. Mwanzo tulivyokuwa tuna date ulikuwa ulioni hilo au ulikuwa ulijui? Wewe baba unijui. Wewe unijui. Mimi siachiki. Jamani. Mimi siachiki babangu. Sijawahi kuachika. Na haitotokea. Sasa kama unijui, mimi ndo Zuena Jongo. Mimi ndo mtoto wa Jongo. Hey.
Okay.
Ndio afande.
Unajua bado lile tukio linaniumiza sana kichwa. Nawaza ule mwili, yani mtu kafikaje kuutupa pale, lakini bado kila nikivuta picha nakosa majibu ambayo yanakuwa stahiki kabisa.
Na mimi nikuhakikishie tu afande, halitochukua muda mrefu kiasi hicho. Tu mimi kama mimi nitahakikisha napambana kila chocho mpaka kupata ukweli na kujua kila kitu.
Ah, mama.
Na saizi wana na wazima.
Safi, habari? Kazima.
Hapa nina biashara.
Nao.
Najua bi mkubwa wenu natafuta mia mia hapa jamani, niungishe.
Ah, ni kweli kabisa mama.
Haya.
Ah, ni kweli kabisa mama. Wewe. Hey, vipi matunda yanapanda?
Sawa.
Eh? Unavyopenda sasa. Hebu tupe ya mama. Ni kiasi gani?
So bei hizi zote tu 3,000 na matunda.
3,000. Ah, lakini hapo sio sehemu salama mama. Maana magari ni mengi yanapita sana hapa. Ungezunguka kwa huku tungeweza kuzungumza vizuri.
Sawa sawa mwanangu, hamna shida. Kweli babangu ulichokiongea ni kitu kikubwa mno. Maana juzi juzi hapa kulitokea na tukio kubwa sana ya kusikitisha wanangu. Hawa watoto wetu wa kike hawa, anatembea anajiachia barabarani, anaongea na simu, hakuangalia huku wala huku, gari limempitia wanangu, kagongwa kaumia sana.
Okay. Yukoje mdada? Ni maji ya kunde hivi hapa?
Wanangu, kwa tukio likitokea pale haraka haraka, kila mtu kichwa kinavurugika.
Hivi alivaaje mama?
Kumbukumbu yangu kwa mbali kidogo, alivaa nguo nyeusi. Yule binti alivaa nguo nyeusi, ndio kitu ninachokikumbuka.
Nyeusi.
Ila sasa swali lilotokea pale wanangu, alivogongwa tu yule aliyomgonga akamnyanyua haraka haraka na kumpakia kuondoka naye. Mimi ndo nikapata nafasi ya kusogea pale karibu na tukio. Nilipofika pale mwanangu, nikafanikiwa kuokota simu ya ule binti aliyogongwa.
Hiyo simu tunaweza tukaipata mama?
Kwa hapa sasa hivi mwanangu, nitawadanganya nikisema kweli ninayo. Ile simu nimeiacha nyumbani.
Sawa, lakini mama naomba uwe na amani. Sisi ni watu wa usalama, ni askari, lakini nilikuwa natamani sana ningepata hiyo simu kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi.
Baba, kwa mimi sasa tena mnaenda kuniweka ndani.
Naam. Kuwa na amani, sisi tupo,
Yaani ondoa shaka baba. Yaani uko sehemu salama. Nitajie tu maparachichi bei gani, ndizi bei gani.
Yaani kwanza baba hapo ushanivuruga hata kuuliza hiyo bei ya matunda.
Kuwa na amani baba yangu, kuwa na
Muda wote hapa mnanidadisi baba, nyie kumbe mapolisi. Baba karibu sana.
Ndawa, asante mama.
Kichwa chako hata chepesi.
Vipi leo ofisini hujaenda?
Ah, leo nimepumzika hofu.
Okay.
Najiswaga hofu mwenyewe, si unajua kazi yote.
Ni kweli kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Mzigo wetu huu hapa babangu.
Okay. Ila hata hivyo ni muonekana ni mkarimu sana. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako.
Mwanangu, kitu kama hicho kinatia woga na hofu. Kwa sababu ile ni ajali mwanangu. Mtu kapata ajali, leo hii uokote kitu chake ukifiche, likitokea balaa kubwa mtafanyaje? Maana vitu vingine ukifanya uangalie na umri. Umri wangu kama huu babangu, nije nichukue simu hiyo niifiche au nifanyeje? Limetokea tukio kubwa, sinaenda kubaya mwanangu na uzee huu.
Ni kweli kabisa. Maana watu sawa wenye watu wengine simu janja kama hizi akizipata anapambana kwenda kuflash kuuza, lakini sasa unakuta kuna details nyingi zinakuwa zinabaki ambao mtu kupatikana kwake inakuwa ni rahisi. Basi mimi nikushukuru sana mama.
Amina mama.
Basi mimi naomba tu nikuache uendelee tu majukumu mengine, kwa sababu namba yako ninayo, tutazidi kuwasiliana.
Nikasubiri kidogo hata ufungue kinywa.
Mama asante, nimetoka niko vizuri sana.
Karibu baba.
Mama shukrani sana.
Karibu sana.
Haya, asante sana. Haya. Uwe na siku njema mama.
Haya baba, mimi sifiki mbali.
Haya. Haya.
Afande, mimi leo ujio wangu mkubwa hapa ni kwamba kuna kitu katika upande wangu naona kama hakiko sawa afande. Sasa mimi afande, nataka niongee kitu ambacho cha ukweli kinahusiana na mauaji ya mke wangu. Mke wangu mimi afande, nilikuwepo mimi niligombana naye, kwa hiyo yeye akaenda kijijini, nikamfukuza kwa ajili ya huo ugomvi, lakini baba mkwe akatusuluhisha mambo akaisha. Sasa alipokuwa nimewasiliana anatoka kijijini mpaka anafika stendi, mimi hapa nikopo ameniambia nimfuate. Sasa mimi kitu ambacho ndio sasa hivi naona kama kiko sawa ni kwamba nilikuwa nakwenda.
Kazi moto. Enough. Wanataka kulidanganya jeshi la polisi? Kwa taarifa yako, tunajua kila kitu kinachokuhusu. Tunajua kila kitu kuhusu tukio la mke wako.
Tunajua kila kitu. Isitoshe, usituletee mchezo wa paka na panya. Yaani sisi paka tumtafute panya ambaye tupo naye kwenye nyumba moja. Kimya. Wewe ni muuaji. Wewe umemuua mkeo, alafu unakuja hapa kwenye kituo cha polisi kutufanya sisi watoto wadogo.
Afande, mimi kuna kitu nataka nikwambie kwamba mimi hapa na afande, mimi nataka niongee.
Sikiliza. Hii ni simu ya nani?
Si mke wangu afande.
Nisikize kwa makini. Namba ya mwisho kuwasiliana kwenye hii simu ni namba ya kwako. Meseji za mwisho kuwasiliana na hii simu ni meseji za kwako. Alafu unataka kukwepa eti, yani sijui hata nikuelezaje. Gari yako unaifanyia kazi ndio gari ambayo imefanya tukio. Sasa unataka kudanganya jeshi la polisi? Tumefanya upelelezi wa kina wa kujitosheleza. Tumeenda kufuata mwafaka na watu ambao ni timu yangu niko nao. Wanataka kunidanganya? Hivi una akili timamu wewe?
Sasa afande,
Unataka kutudanganya na kipi?
mimi sidangani afande, katika upande wa gari mimi nataka niseme hivi, mimi
Wewe? Yaani mke wako umuue wewe, uje ulidanganya jeshi la polisi, halafu ulifikiria nini kwenda kutupa kule ile maiti?
afande, mimi sihusiki, yani kuna
Kimya. Watu kama nyinyi itabidi muwajibishwe ipasavyo ili liwe funzo kwa watu wengine.
afande, naomba nipe nafasi basi nielezee. Mimi hapa binafsi ndio
Kazimoto, Kazimoto, usituletee utoto.
afande, mimi nakwambia kweli, na mimi nataka kusema kitu ambacho kipo na ambacho kusaidia jeshi la polisi kwamba mimi hapa siwezi kuhusika.
Hey. Hebu naomba backup na mtu mmoja hapa, kuna mtu anahitajika kuingia selo hapa.
Afande, zero.
Sasa hivi. Haya, asante.
Afande, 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 nisikilize. Mimi mwanaume mwenzio, mimi najua ninachokifanya.
Watu kama nyinyi mnatakiwa mkakutana na wanaume wenzenu huko ndani.
Afande, mimi nisikilize, mimi wewe.
Ndio mimi. Niko njiani. Sasa nisikilize afande. Hiyo maiti asitokee mtu yoyote mwingine akaichukua au akaitoa hapo mochwari akaiweka sehemu nyingine. Kwa kweli sitokuwa pamoja na nyinyi. Naomba sana mnisikilize. Mimi nimewasikia na nyinyi naomba mnisikilize haya matakwa yangu mimi. Sawa. Na huyo kijana nikifika hapo nataka nihojiane naye kidogo. Sawa.
Mie samaki baharini, chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Mapenzi ya nini? Maumivu moyoni, ganzi na nteketeza. Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza Nashindwa hata kujongea.